Unakuta mwenzetu yule mpenzi wangu yule ambaye nilikuwa nampenda, nakuta kabadilika kawa miguu kama ng'ombe. Aisee, inatia huruma, yani ni huzuni, nahuzunika kwanza kwa sababu nampenda.
Sasa kwanza wewe ni mke wa mganga na mpaka sasa bado mke wa mganga. Ilikuwa na ugumu au rahisi kiasi gani kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine hali ya kuwa wewe ni mke wa mganga na mganga kama hivyo anaweza kufanya mambo ya ajabu kama hayo?
Kwanza mimi nikiwa na yule huyo kaka ambaye mbadilika huyo, yaani nikiwa naye kwanza na enjoy, kitu cha kwanza.
Ndio.
Cha pili, yaani najisikia mwenye furaha na amani. Kwa sababu yaani najua nikisharudi kule nyumbani tabu, kwa sababu ndani kwenye kuna tisha kwa mume wangu huyo mganga, kuna tisha, kuna tisha. Alafu kiufupi huyo mganga sio kwamba ana hela, nyumba yenyewe mnakaa nyumba yenyewe ya nyasi, haieleweki. Alafu pia yani kwenye mambo yetu yale kimapenzi hata hajui. Ila huyo kijana aliyebadilika,
Okay, ngoja kwanza. Ni kitu gani special alichonacho huyo kijana mpaka unasema kabisa nampenda na siwezi kumwacha? Yaani sifa hizo tupe kwanza sifa zake hizo zilizokufanya wewe kweli ukakubali bora mganga afanye chochote lakini mimi huyu kijana lazima niwe naye.
yani kiufupi nikiwa naye mimi hapa na enjoy, nakuwa nina furaha, amani.
Ndio. Ndio.
Nikishakuwa naye ana hela, ila sio kwamba ana hela sana, ana hela tu za kawaida, ila kimapenzi ndo anajua sana, ananifurahisha.
Anajua sana kuliko mganga, na waganga ndio wataalamu wa kuchuma dawa bwana, mpaka dawa za mapenzi.
Sio kwamba mganga ndo akiwa anajua dawa za kuchuma mapenzi na kwamba tunajua, ni hapana. Dawa za kuchuma za mapenzi ni kuelekeze pale.
Ehe.
Kuna dawa ambaye ni ya kumpenda mwanao. Mimi nimpende mwanaume au yeye anipende mimi.
Ndio.
Mimi nimwekee mwanaume awe ananipenda sana mimi, au mimi nimwekee awe ananipenda sana mimi. Umeshaelewa? Lakini sio kwamba dawa ya mapenzi. Ina maana unazungumzia ni dawa ipi?
Nazungumzia zile dawa ambazo wanasemaga zinaleta nguvu, mwanaume anakuwa yupo vizuri sana kitandani, kwamba nafikiri anaweza kumzidi hata huyo mpenzi wako ambaye amegeuzwa ng'ombe.
Hilo hapana, hilo halipo kwa kweli. Sijajua, labda nimuulize mume wangu, pengine atakuwa anajua. Ila dawa ya kumpenda mtu umwekee mwanaume awe anakupenda, hilo nilipo. Ila sio kwamba umwekee mwanaume awe na nguvu. Atakuwa na nguvu, sawa, inaweza ikawepo, lakini atakuwa na nguvu ila hata kuridhisha.
Okay. Mlikuwa na mipango gani na huyu kijana sasa? Mlikuwa mna mipango kwamba uje umwache mganga uolewe naye, au mlikuwa mna mipango kwamba mle raha tu lakini wewe uendelee kuwa mke wa mganga kama tunavyoshuhudia sasa hivi?
Mipango yetu sisi ikiisha dawa ambaye kaniwekea mimi, kwa sababu huyo mpenzi wangu aliyebadilika kuwa ng'ombe kanani, aligundua kwamba mimi nimewekewa dawa, nisingeweza kumpenda tu mganga bure.
Ndio. Ndio.
Wakasema ikisha dawa tutaondoka hapa kijijini, tutaenda Dar es Salaam.
Naam.
Ya, tusema tunahama, tutaenda Dar es Salaam kutafuta maisha.
Ndio.
Tutakuwa hivyo tukiendelea na maisha yetu, tunapenda kwa sababu tunapendana na huyo mwanaume aliyebadilika. Tunapendana toka zamani kabla hata ya mganga. Mganga ndio kuja kuharibu mapenzi yetu.
Kaja kuharibu mapenzi yenu.
Ya.
Kwa hiyo sasa ukiangalia yule kijana sasa hivi sasa kageuzwa ng'ombe. Wewe plani zako kichwani zikoje sasa? Kashageuzwa ng'ombe basi. Nini sasa kinaendelea? Yaani nini kinachozunguka kwenye kichwa chako? Na wewe mpaka sasa hivi bado mke wa mganga. Hili nalo likoje?
Plani zangu mimi hapa, nataka nimshauri mume wangu kuwa nitanani. Na yani nataka nimshauri, lakini hapo kwa kumdanganya. Naambia yule kijana mimi nitafanya, nitamwacha mwenyewe, sitaendelea kuwa naye kimahusiano. Kwa hiyo naomba umsaidie kijana watu ili apone, umuone tu huruma, kwa sababu kashaniambia na atazidi kugeuka. Kama aje kuniomba msamaha, aje na alete na hela kabisa hapa. Alete 50,000 ndo amsamee. Atabadilika, atakuwa ng'ombe. Akiona hivyo ananiaje, hata ndugu zake hawaendi, anabadilisha msemo kuwa chui.
Na hili wewe linakutisha kwa kiasi gani? Kwa sababu wewe mume wako unamjua na unaweza kumcontrol, na nyewe wanawake mna nguvu bwana.
Ndio nataka niongee naye, nijaribu kuongea naye, nimwambie kwamba nitamwacha. Kama itashindikana, niende tu kwa yule nani aliyebadilika kuwa ng'ombe, niongee naye ili apeleke hela aweze kumsamehe, kwa sababu nikisema nibebe dawa ataniona na yeye dawa zake muda wote.
Ndio.
Kuna mlinzi pale anayezilinda.
Na mlinzi mwenyewe ni nyoka.
Haya sasa sawa. Mganga alikuja kufumania meseji. Mume wako alikuja akafumania meseji. Ndipo akagundua kwamba wewe una mahusiano. Ina maana yeye hana uwezo kweli wa kuona kwamba wewe unachepuka kwa kutumia dawa zake hizo alizoweza kumgeuzia mtu ng'ombe.
Alikuwa anaona, na ndio maana alikuwa ananiambia ananifuata bombani napoenda kuchota maji. Alikuwa anakuja nyuma nyuma. Mpaka akafika hatua aone, je, kweli ngoja nishike simu ya mke wangu nione. Maana nisije nikawa napiga ramli, kumbe ramli ikawa inaongea muda mwingine uongo.
Labda inakosea. Mganga,
Huenda yani kama naona kama huenda hii ramli itakuwa inakosea. Ngoja nione kwenye simu. Kaona kumbe ramli ilikuwa inamwambia ukweli. Maana kuna muda yani machale yake ilikuwa nakakata. Kama machale haya haelewi.
makosa ya kuchepuka ndani ya ndoa ni makosa ambayo yanaonekana ni makosa makubwa sana kiasi kwamba Wakristo wanaruhusu ndoa ivunjike iwapo uzinzi utahusika. Mganga anaendelea kukomaa na wewe kwamba yeye pamoja na kwamba amekufumania hawezi kukuacha. Hili linakupa picha gani wewe? Sio kwamba unaona anakupenda sana.
Ndio mimi naona ananipenda sana, lakini mimi simpendi. Simpendi hata kidogo.
Na sasa bado anakung'ang'ania na mpo wote. Hii utafanyaje sasa?
Yaani hapa yani hata sielewi nifanyaje kwa sababu mimi simpendi. Mimi nishamwambia kwamba mimi toka muda mimi nampenda yule kaka.
Sasa kumwambia unampenda yule kaka ndio kitu kitakachosababisha afanye mambo makubwa zaidi kwa yule kijana, aharibu kabisa.
Na ndio maana mimi nataka nikamshauri yule pale kaka yule aende tu apeleke hiyo 50,000 amuombe msamaha basi.
Na akimuomba msamaha akamrudishia kawa safi, maanake mtaendelea tena naye mahusiano.
Itabidi tuendelee kimahusiano kwa sababu mimi nampenda.
Atageuzwa tena.
Itabidi tufanye siri.
Sasa mkifanya siri, mganga ana uwezo wa kuona. Hata wewe mwenyewe unasema aliolewa naye kwa sababu huyo mganga anatisha sana, na hata mpaka ameweza kweli kumgeuza ng'ombe, hata sisi tunaamini anatisha. Sasa hili wewe kwako unalionaje? Ile alikuogopesha?
Yaani hapa nataka nikifanya hivi. Yule pale kaka nitamwambia enda ishi mjini. Akishaishi mjini, mimi nitakuwepo huku. Ina maana nitakuwa namuomba hata mume wangu kwamba naenda mjini. Nikifika hata mjini kule tunafanya ya kwetu, narudi. Kama ataona acha aone. Yesu ananipenda. Na mimi nataka nimwambiaje, kama unanipenda basi mfungulie kaka ili tuendelee mimi nawe na mahusiano. Kama hutaki basi mimi ngoja nirudi nyumbani.
Na unaamini unaweza kumwacha mganga? Kumbuka uliolewa kwa nguvu za giza.
Naweza nikarudi nyumbani. Nikisharudi nyumbani, kwa sababu yeye huyo mganga hawezi kukaa bila mimi. Ananipenda. Umeshaelewa hapo vizuri? Yeye ananipenda.
Umemshikia nyota yake.
Nimempenda. Yeye ananipenda lakini mimi simpendi.
Umewahi kumwambia kwamba umpendi hata mara moja?
Mimi nishawahi kumwambia kwamba mimi wewe sikupendi, lakini akasema mimi nakupenda. Sijajua huenda pale mimi nikiwepo naingiza naleta wateja. Hilo silijui. Huenda ndio itakuwa hivi kwamba nyota yangu ipo vizuri. Nikiwepo mimi pale wateja wanakuja.
Na hapa ni nyumbani kwa nani? Maana tumekuta hapo mazingira ya nyumbani kabisa. Sasa hapa ndo nyumbani kwa mganga au upo kwa wazazi wako au upo kwa nani hapa?
Mimi nimerudi kwa wazazi mara moja.
Okay.